Msaidizi wa jeshi la polisi kwa maana ya ASP Michael Mtebene, ni katibu mkuu wa timu ya Polisi Tanzania Football Club.
Ni mmoja kati ya watu ambao mpo karibu sana na timu.
Ni sahihi unapoambiwa katibu, kwa maana ndiye mtendaji mkuu wa klabu, ndiye mratibu wa shughuli zote za klabu, kwa maana ya lojistiki zote mpaka unapoiona timu inaingia uwanjani inapambana, basi jua lazima katibu awe ameingiza mkono wake, lakini management kwa ujumla wake.
Bila shaka leo umeondoka na furaha leo.
Ndugu yangu, sio haba, ukichukulia pia kwa historia kidogo, Simba wanatusumbua mara nyingi, wamekuwa wakitusumbua japo ni kwa kugusagusa, kwa maana goli 2-1, 1-2, hivyo hivyo inakuwa hivyo. Kwa hiyo kama unavyofahamu kwamba ligi ni ngumu na tumejipanga kuona kwamba tunaokota chochote kitu, na hatimaye tunamshukuru Mungu kwamba tulichokiokota pointi moja inatusaidia, tukijijua kwamba timu inakwenda kwenye wakati mgumu kidogo, maana ndani ya kipindi cha wiki moja tunamecheza mechi tatu. Yaani ndani ya wiki tunacheza mechi tatu, kwa maana tarehe 10, tarehe 13 na Azam, lakini pia tarehe 16 na Mbeya Kwanza. Kwa hiyo ni kipindi kigumu, lakini tumewapa morali vijana wetu wapambane kuona kwamba tunafikia wapi, lakini walichoanza nacho basi tunashukuru.
Hichi ndio mlichokitarajia katika mchezo wenu dhidi ya Simba leo katika uwanja wenu nyumbani wa Ushirika?
Hapana, huwezi ukasema hatujatarajia, kwa sababu timu ilikuwa inafanya maandalizi. Timu imefanya maandalizi, unapokwenda vitani lazima ufanye mazoezi ya kivita. Sasa ukienda ukishinda vita huwezi ukasema kwamba sikuwa nimejipanga. Matokeo unayoyapata hayakuja bahati mbaya, sio surprise. Ni vijana unavyoona wamepambana mpaka mwisho kupata matokeo waliyopata.
Kwa leo ni furaha kwa Polisi Tanzania.
Of course si haba kuokota pointi moja basi na tuongezea mahali. Hata ukiangalia kwenye msimamo tunatoka pale tulipo tunasogea mahali. Tunaendelea kupambana kuona kwamba mpaka mwisho wa ligi utakapofikia tutakuwa tumefika katika hatua gani.
Simba naona leo walikuwa kwenye eneo gani unaona timu yao?
Hayo kidogo ni mambo ya kiufundi zaidi, lakini lazima tukubali kwa maana kwamba kuna mahali wamefeli, ndio maana wameokota walichokiokota.
Umefanikiwa katibu kumzuia mnyama hapo kwenye uwanja wako wa nyumbani, unamfanya yeye mbio zake za ubingwa zianze kufifia.
Mara nyingi tunapoingia kwenye mashindano haya, hii ni ligi, kwa hiyo hutakiwi kuangalia mwenzako anafanya nini. Angalia kwanza unachokiokota wewe, alafu mwisho wa siku basi matokeo yatadetermine kwamba umefika katika wakati gani.
Uliangalia wewe tu.
Mimi nimejiangalia kwa kiwango kikubwa sana, na ndio maana vijana wangu wakapambana kuhakikisha kwamba wanapambania timu ya Polisi Tanzania kupata ushindi.
Upande wa pili unamuumiza mtani mwenzake anazidi kusogea mbele tu.
Hiyo sasa Hiyo haijalishi sana ndugu yangu.
Za ubingwa.
Wakati mwingine unaweza kusema kwamba adui yako muombe njaa, ndio hayo. Ukimwombea njaa adui yako anaweza kalegea, ukampiga kofi akaanguka chini ukachukua ubingwa. Kwa hiyo ndivyo ambavyo tunaendelea kuamini, lakini tunaendelea kupambana kuhakikisha kwamba Polisi tunaweka katika nafasi nzuri.
Mimi napenda kuambia mashabiki wa Polisi Tanzania ambao walikuwa nyuma kuisupport timu dakika zote 90 kwamba inaondoka na ushindi katika mchezo wa leo dhidi ya Simba.
Akikubwa mimi niseme kwamba nawashukuru sana, kama jinsi ambavyo unaona uwanja ulikuwa umefurika watu. Watu wametoka Kilimanjaro, watu wametoka Arusha, wametoka Tanga, kwa maana kanda ya kaskazini. Lakini siamini kama ni kanda ya kaskazini peke yake, naamini pia na sehemu nyinginezo pia. Polisi Tanzania ni timu ya jeshi la polisi, lakini ni timu ya wananchi. Bila shaka tutaposema kwamba Polisi Tanzania ni timu ya wananchi, umeliona leo. Yowe, vifijo, nderemo na mzuko ulikuwa unatoka hapa, kwa maana kwamba wanaikubali timu yao. Na sisi tunaendelea kuamini kwamba tutaendelea kutoa burudani, tutaendelea kuwa ni timu yenye ushindani kwenye ligi ya msimu huu na misimu ijayo pia.
Shukrani sana.
Asante sana. Asante.